Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nataka tutafakari juu ya ndoto hizi ambazo kuna watumishi wa Mungu hapa wamenitumia ili tuweze kuzitafakari na kuzitafsiri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama Biblia inavyosema kwamba Mungu hunena na sisi mara ya kwanza, mara ya pili, japokuwa watu huwa hatujali katika ndoto, katika maono, katika usingizi ujiwapo watu kitandani tunapojilaza. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unalala mchana au usiku unaota ndoto, basi jua Mungu anazungumza na wewe, ila watu wengi tumekuwa hatuelewi tafsiri zake. Ndio maana Mungu akasema kwamba ukiwa na malaika basi atakusaidia, lakini kama hauna malaika wa kukusaidia basi bila shaka katafute mkalimani mmoja katika elfu ambaye ataweza kukuonesha maana yake ili Mungu akuokoe na kukusaidia. Kwa hiyo ndoto ya kwanza, mtu mmoja ametuma amesema, nimeota niko naanika nguo na ninatumia pegs zile za kuanikia vile vishikizo, ina maana gani tafadhali? Kuota nguo na pegs na nguo zilizofuliwa ina maana unazianika. Nguo huwa ni ishara ya heshima, ni vazi, utakatifu, lakini pia kupata fursa au kupata hadhi na heshima, sababu kazi ya nguo ni kustiri mwanadamu ili asiaibike. Kwa hiyo kuota zinafuliwa na unazianika ina maana ni ishara ya kujitakasa, kujiosha na kuwa tayari kuwa msafi. Lakini kuanika kwa pegs ina maana ni ule umakini Mungu ameuweka kwamba heshima yako isije ikavunjika, hatima yako isije ikaharibika, na chochote kile kizuri ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako kisije kikapata tatizo. Ina maana ni umakini ule. Kwa hiyo hapa Mungu anakuambia nini? Mungu anakuambia kwamba sasa ni wakati wako wa kuhitaji kusafisha maisha yako, kwa sababu Yesu yupo tayari kukushikilia ili usije ukadondoka tena. Lakini pia Mungu anahitaji kwamba unapokuwa unaokoka, unaomba, unafanya kazi au chochote unachokifanya, hakikisha umakini unakuwepo. Lakini pia kwenye kuomba hakikisha unaongeza, si tu kuomba tu, bali funga ili kusudi tu Mungu azidi kukuimarisha. Soma Biblia, kwa sababu nguo ni heshima, ni utukufu, utakatifu, majibu ya Mungu. Kwa hiyo kama ni majibu ya Mungu, lakini vinashikiliwa na kufunga, kuomba. Lakini kama ni kazi, lazima uende uombe kazi, weka interview kama ni interview na vitu kama hivyo. Kwa chochote kile unachohitaji ukifanya, Mungu anahitaji ukifanye kwa umakini na kumtanguliza Yesu Kristo, kwa sababu hapo pegs anayeonekana ni Yesu ambaye atashikilia ile heshima yako, cheo chako, kazi yako, huduma yako au chochote unachokifanya ili kisiweze kudondoka na usije ukapata aibu na kupoteza heshima. Ndoto ya pili ni mtu mmoja ameuliza hapa, anasema hivi kwamba mtumishi, mimi nimeota rafiki yangu ananipa chakula na kula, alafu kaniwekea karibu na choo, mwishowe nikaona nzi wengi wanadondoka pale, ilikuwa ina maana gani? Nikaamua niende pembeni. Unaona, rafiki anayekupa chakula kwenye ndoto lazima uwe makini naye, sababu shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, na shetani anaweza apitie mtu wako wa karibu aonekane ni mwema. Ndoto hii inaweza iwe ni rafiki yule yule uliyemuona, lazima uwe makini naye. Lakini pia kama tu si huyo, basi kuna watu wako kwenye maisha wanakuhudumia, ni watu wako wa karibu, lakini wana mpango mbaya na maisha yako. Wewe unaona wanakupa chakula, wanakupa kitu, lakini kumbe nia yao, mioyo yao ni kutaka kukuangamiza. Kwa sababu kuwekewa chakula karibu na choo, choo ni sehemu chafu, choo ni sehemu ambayo haifai, choo ni sehemu yenye harufu mbaya. Kama unaenda kujisaidia chooni, ina maana inaweza iwe ni ishara ya kuondokana na dhambi na mabaya. Lakini kuwekewa chakula karibu na choo ambapo kuna nzi, ina maana ni ishara ya kuletewa magonjwa, mashambulizi, lakini pia kuwekwa kwenye mitego ya kuja kuumia, kuteseka, kuangamia, lakini pia kukosa furaha na amani, kwa sababu kuhama pale ulipokwenda pembeni, hiyo ni ishara ya kutoka kwenye maisha ya dhambi, kutoka kumshinda adui, kumkwempa adui. Kwa Mungu anahitaji kwamba kuna watu kwenye maisha yako wanakupeleka sehemu isiko, wanakushauri uamuzi usio sahihi, muda mwingine wanajifanya ni wema, lakini kumbe nia yao juu ya maisha yako ni Mbaya ya kutaka kukuangamiza, kutaka kukuaibisha, kutaka kukuletea magonjwa, kutaka kukufilisi na kutaka kukutenga na uwepo wa Mungu, lakini pia kukuletea dharau na aibu kwenye maisha. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuanza kujifunza. Kuna watu si wote lazima wawe marafiki yako kwenye maisha, lakini pia lazima ujifunze kwamba kabla ya kula vitu vyovyote usije ukapendelea kula vitu ambavyo muda mwingine vinaweza viwe vimebeba hali ya hatari kwenye maisha yako. Lakini pia Mungu anahitaji ujisafishe, ujioshe, mtafute ili akukomboe, kwa sababu wanadamu hawafai, watakupeleka sehemu isiko. Kwa Mungu anaomba utubu na kuiamini Injili na kumtafuta yeye, na hakika yeye ndo atakuwa msaada na kukupeleka sehemu sahihi, ila si wanadamu na marafiki ambao wanajifanya wema, kumbe wanataka kukuangamiza. Lakini ndoto ya tatu, kuna moja hapa katuuliza, amesema kwamba nimeota nipo sehemu jangwani, hakuna miti, ila watu wengi wamepiga magoti wanaomba. Mimi niko bariki ndogo, natupa macho juu, naoneshwa Yesu juu mbinguni, anafunua jicho moja halafu anafumba, ananitazama, watu wanaomba sana. Basi mtu kanigonga nikastuka. Maana yake nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kumbuka tukirudi kwenye maandiko matakatifu, kipindi wana wa Israeli wakitoka jangwani, wakitoka Misri kwenda Kanaani, walipita jangwani. Jangwa huwa ni sehemu ya mateso, sehemu ya majaribu, sehemu ya vikwazo, sehemu ya kufanya maandalio ya kwenda Kanaani yako. Kwa hiyo kuona mpo jangwani ina maana ni kama wana wa Israeli walipoweza kupita jangwani. Kwa hiyo ni wakati wa majaribu, wakati wa kumjua Mungu, wakati wa kutafuta uso wa Mungu, lakini Mungu yupo anaangalia. Kwa sababu ndo maana alikuwa anafumba jicho moja, anaangalia, anafumba jicho, anaangalia, anafumba. Hii ina maana gani? Kwamba ni kipindi ambacho unaweza uwe unapitia majaribu, lakini si kwamba amekuacha, ila yupo anakuona. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuzidi kuomba na kumshukuru Mungu, na hakika atakutimizia lile kusudi la maisha yako. Kuonekana unaomba kwenye ndoto ni ishara ya uwepo wa Mungu, ishara ya baraka za Mungu na ishara ya uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni ishara pia kwamba Mungu anahitaji uanze kuomba, kwa sababu atakusikiliza, atakuona na atakuja kukubariki. Kwa hiyo Mungu kufumba, amini Yesu kuonekana na kuangalia sana, ina maana ni wokovu umekujia, ila unachotakiwa ni kuzidi kuomba. Lakini pia kuona wewe unamuona wenzako wanaendelea kuomba na wewe unamuona, ina maana Mungu atakuonekania na safari yako ya maisha ya maombi au chochote kile unachokifanya, Yesu atakutangulia na kukuangazia jicho lake la thamani na jicho lake takatifu. Kwa Mungu anachotaka, endelea kuomba. Inawezekana hujapata majibu kwenye kile kitu ulichokuwa unakiomba, lakini Mungu anataka kuambia kwamba hajakusahau, yupo kwa ajili yako na yupo anakuangalia, atakujibu. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba sikio langu si zito lisikusikie, wala mkono wangu si mfupi usikufikie, ila maovu yenu. Kwa hiyo Mungu hapo muda mwingine anahitaji uanze kuishi maisha masafi na matakatifu, kwa sababu kuwa jangwani ni kipindi cha majaribu, kipindi cha mateso, kipindi cha changamoto, kipindi cha vikwazo. Lakini hapo ukiwa jangwani ukaona anakuangalia, ina maana jua hajakusahau. Kwa hiyo anachohitaji uzidishe kumshukuru, na hakika ataonekana kwenye maisha yako na kukuokoa kutoka jangwani au kutoka kwenye tatizo lile lile ulilonalo. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Kama uliwahi kuota ndoto hizi au wewe ni mhusika ambaye umeagiza ndoto hizi, basi jua hayo ndo majibu yake na taarifa ya Mungu juu ya maisha yako, na Mungu akulinde na kukubariki na kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.